Ama swala la khitma, ikifika siku ya 40 watu hukusanyika wakasoma Qur'ani kisha wakala pilau au wali au wakala ugali au kitu gani, wakisema kwamba ni sadaka kwa maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa, wakiwa yeye ni mtume, amefiwa na mke wake Bibi Khadija, amefiwa na watoto wake. Watoto wake katika watoto wake 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa na watoto wake 6 akiwa yeye ni mtume. Amefiwa na ami zake kama Hamza, amefiwa na ndugu zake abnau a'mamihi akiwa yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamefiwa na wake zao na watoto wao na jamaa zao na baba zao wengine. Je, waliwahi kufanya kama tunayofanya sisi? Alafu kwa nini mpaka iwe 40? Hii namba 40 kaiweka nani? Sikuna 40 au hamna? Hii namba 40 kaiweka, hii 40 kuna nini? Kama vile kuna andiko kwamba ikifika siku ya 40 ndio sadaka. Kama ni sadaka tu, mbona wasubiri 40? 40 hii kaiweka nani? Sasa hili ndio ile dini ya kina Paulo. Wakina Paulo walikuwa wakijiwekea katika Ukristo mambo wanaoyataka wao, sio mambo aliyofundisha Isa bin Maryam. Na sisi katika Uislamu huu kuna watu wajifanya wao kama kina Paulo, wataka kuweka katika huu Uislamu mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwaambia wanakuwa wakali. Ama swala la khitma, ikifika siku ya 40 watu hukusanyika wakasoma Qur'ani kisha wakala pilau au wali au wakala ugali au kitu gani, wakisema kwamba ni sadaka kwa maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa, wakiwa yeye ni mtume, amefiwa na mke wake Bibi Khadija, amefiwa na watoto wake. Watoto wake katika watoto wake 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa na watoto wake 6 akiwa yeye ni mtume. Amefiwa na ami zake kama Hamza, amefiwa na ndugu zake abnau a'mamihi akiwa yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamefiwa na wake zao na watoto wao na jamaa zao na baba zao wengine. Je, waliwahi kufanya kama tunayofanya sisi? Alafu kwa nini mpaka iwe 40? Hii namba 40 kaiweka nani? Sikuna 40 au hamna? Hii namba 40 kaiweka, hii 40 kuna nini? Kama vile kuna andiko kwamba ikifika siku ya 40 ndio sadaka. Kama ni sadaka tu, mbona wasubiri 40? 40 hii kaiweka nani? Sasa hili ndio ile dini ya kina Paulo. Wakina Paulo walikuwa wakijiwekea katika Ukristo mambo wanaoyataka wao, sio mambo aliyofundisha Isa bin Maryam. Na sisi katika Uislamu huu kuna watu wajifanya wao kama kina Paulo, wataka kuweka katika huu Uislamu mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwaambia wanakuwa wakali.